Nawashukuru sana mabibi na mabwana wote ambao mmehudhuria katika siku ya leo. Tunatambua kiasi gani mna majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mmeendelea kushirikiana nasi. Leo mko hapa na sisi, washirika wetu tofauti tofauti ambao baadaye tutawatambulisha, ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa sana tangia kwa kuanza kwa taasisi hii mpaka kufikia hapa. Tunawakaribisha na kuwashukuru sana. Sikuwa nimechelewa kufika, lakini protokali tu kidogo, taratibu zao waliniambia kidogo nisubirie. Sasa nikawa tena sina jinsi, tawala wanapokuambia usubirie protocol inabidi uifuate. Lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, kwa sababu najua mna majukumu mengi na kazi nyingi za kufanya, mmeweza kutuvumilia. Nashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kipekee sana tuwashukuru sana, kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega sana tangia tunaanza, toka taasisi yetu ilipotokea huko mpaka kufika leo. Naamini hakuna mwanahabari asiyejua tulipotokea na sehemu tuliofika. Tumefikishwa na nyinyi wanahabari, tumefikishwa na mashabiki, lakini mashabiki wasingetusikia, wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa jumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, ni kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaiheshimisha kuonesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo katika miongoni mwa vitu ambavyo tumevibuni, kabla ya kwenda kukitaja, nakumbushe tu kwamba katika nguvu ambayo imeendelea kutupa ama kutuwezesha kushirikiana nasi, inatusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, kuwashika watu. Na tulipokuwa tunazungumzia ubunifu, ubunifu si tu katika masuala ya kimatamasha au katika masuala ya entertainment, lakini katika kila idara, hata ya kusaidia, ya kuwezesha jamii, kwenye kila namna, serikali, kila upande tumejitahidi kuweka ubunifu mkubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho kimetusaidia sana kama taasisi. Sasa vitu vingi tumegusa upande mwingi kwenye matamasha, upande wa entertainment tumefanya tamasha, tumewasha kufanya matamasha Valentine's. Tunajua ikifika Valentine's, na tunawashukuru na kwa mnakuja kutuunga mkono mabandi Lindi na mengine. Upande wa marathon, juzi tumetoka kufanya marathon na ndugu zetu wa NBC. Upande wa kijamii, tamasha kama Superwoman. Upande wa kidini, mtoko wa Pasaka tumefanya. Upande wa serikali na upande wa taasisi zilizokuwa binafsi. Katika kila watu tunaoshirikiana nao tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaonesha azma yetu sisi kama taasisi ya Wasafi ya kwamba tunathamini kaka zetu na viongozi wengine walioanza katika tasnia hii ya habari, lakini kama vijana ambao pia tumekuwa tuna miono, tumekuwa tukitamani kuonesha kitu au kuleta kitu katika namna ambayo tunaamini pia kuna watu wangependa kuona hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa akitubariki sana. Siku ya leo tumewaita ndugu zetu kwa ajili ya kuwakutanisha Watanzania, Kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu Wasafi Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe, sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana. Na ndio maana ukuaji. Tushukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa, tukawaleta wasanii wengi, tulifunga Dar es Salaam kina Wizkid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisingekuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi, watu tofauti tofauti ambao walituwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia ya mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kweli kweli, yani ilifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9, saa kumeshajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na mashabiki wetu mnaburudika. Okay. Sasa Wasafi Festival, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu kwa namna anavyotuongoza na kufungua fursa nyingi za kibiashara kwa wawekezaji wetu, imetusaidia kupata washirika wengi sana. Ukiangalia meza imejaa, kuna wengine hata pa kukaa hapo wamekosa. Maana mambo ya biashara yanaenda vizuri, hata sisi tumekuwa tuna nguvu ya kufanya ile tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wanaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunawakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo sipa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hao wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tumejitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop. Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi watu wakisikia sanaa wanajua sanaa ni kuimba tu, lakini upande wa sanaa mpaka wa uigizaji, sanaa ya vinyago, acrobatic, sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu. Kiacha burudani, tumezungumza kuelimisha. Hapa kwenye kuelimisha ni pamuhimu sana. Sisi kama vijana tunafaa kuzungumza na kutumia jukwaa hili la Wasafi Festival. Kila mkoa tutapoenda tutakuwa tunaelimishana na vijana wenzetu, kuelimishana kwa sababu tunakutana na vijana tofauti tofauti, wengine wako mashule, wengine wako mavyuo, namna gani wanaweza kufanikiwa, kwa sababu tutakuwa tuko na wataalamu tofauti tofauti wa elimu pia. Wanafanikiwa vipi kimasomo, wanafanikiwaje baada ya masomo, vijana wanawezaje kutumia mitandao katika njia iliyokuwa sahihi na kutengeneza kuifanya kwa fursa, na mambo tofauti tofauti ambayo tunaamini tukiwajenga kisaikolojia ndio tunatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye.
Lakini tukizungumza katika fursa za kibiashara, ukiacha kila mkoa tunaoingia, uwepo wa Wasafi Festival pale automatically unatengeneza fursa za kibiashara, kwa sababu kama unavyojua kila mkoa tutaenda hakutapungua kwenda na watu si chini ya 200 watu 300. Hao watu ambao wanatoka tu kutoka katika taasisi, lakini kuna watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni sikukuu, sio tu festival, ni zaidi ya sikukuu. Watu wanatoka mikoa na nchi za jirani. Ina maana mkoa husika fursa zake za kibiashara utakuwa umeamka wakati huo. Mahoteli, usafirishaji kwa maana bajaji, bodaboda, taksi, wauza vyakula, na huduma mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo pia kama taasisi ya Wasafi tumeenda mbali zaidi, tukasema kwamba tutakuwa kuna kitu kinaitwa Jiongeze ambacho kitakuwa kinawakutanisha wafanyabiashara na wanaotaka kufanya biashara au wanaofanya biashara au vijana wanaotaka kujikwamua, kuangalia namna gani tunaweza sio tu kufika katika mkoa na kufanya burudani za kuimba na kuondoka. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tunawezaje tukisema tumetoka mkoa tukiondoka, kuna vijana kadhaa ambao tumerecruit ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kutengeneza fursa ambazo zitaleta heshima katika nchi. Lakini ukiacha hivyo pia kwenye kila mkoa tutakaoenda tutaainisha fursa za kibiashara, fursa za kiwekezaji. Tutakuwa tunatembea na wawekezaji ambao wengine wataajiri watu, wengine watataka kuwekeza kwenye mikoa husika, ili tu kesho na kesho kutwa kama taasisi isiwe imetumia huu mkusanyiko wa Tanzania katika kufanya vitu ambavyo havina tija. Watu wakifika pale kusema wafanye tu burudani, wastarehe, walewe, waondoke, haitengenezi hadhi na heshima ya neno Wasafi Festival. Kwa hiyo ni zaidi ya burudani, na kila mkoa ambao tunaoenda pia serikali yetu inawekeza katika mambo tofauti tofauti. Jitahidi pia kutembelea na kuvionyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake sasa hivi vitu inavyovifanya, fursa kama nilivyozungumza kibiashara za kuwekeza za watu kuona wanafanyaje. Tunataka Wasafi Festival mwaka huu ikawe sio tu tamasha, lakini tukisema sikukuu iwe sikukuu kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wito wetu mkuu wa kuwaita, na katika tamasha hili la Wasafi Festival tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao kiukweli tunawashukuru sana. Kwanza wametuamini, wameonyesha ni kiasi gani wameguswa na wazo hili la kusema kwamba tunataka tukawakutanisha Watanzania. Sisi tunasema tunawakutanisha Watanzania, sio tu tamasha. Tukafungua fursa za kibiashara tofauti tofauti, fursa za kazi. Tunakuja na makampuni makubwa yenye hadhi na heshima kubwa, ambayo kwa namna moja au nyingine hata watu ambao pengine walikuwa wanapata taabu kuomba kazi pale Airtel, labda Pepsi, Safibet, tunataka kupata kuomba kazi pale Precision, Lake Oil, basi wajue kwamba sisi tukifika pale of course wepesi utakuwepo. Maana tunasema ni zaidi ya tamasha. Na siku ya leo tutazindua rasmi logo yetu ambayo tutaenda nayo mwaka huu. Tutazindua rasmi. Sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanza kwa matamasha nchini.
Kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapa watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, kutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kwa sababu gani Mtwara? Wakati tunaanza Wasafi Festival, Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kabisa kwenda, na walitupokea vizuri sana, walitupokea kwa shangwe kubwa, kwa rekodi kubwa, kwa vibe kubwa. Na binafsi sijafika Mtwara muda mrefu sana. Wasafi Media kama Wasafi Media, taasisi haijaenda kuwapa burudani kwa muda mrefu sana, tukasema lazima tuanzie nyumbani, tuanzie Mtwara. Lakini nikiacha hivyo pia mimi nikiwa kama mwanamuziki, upande wangu huko ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya show za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsanii kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote kumekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini naponaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Penzi wanaotupa Wasafi, support wanaotupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Na tarehe ya kwanza tunaanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, balaa inaanzia pale Mtwara. Na Ngwanda sijaona, basi na Ngwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo wakazi wa Mtwara tuko njiani tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara, mkoa unaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi inawaka. Lakini Lindi hatufanyii mjini pale, tunafanyia Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa hatufanyii Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Kuzungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi inakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujiona sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana, sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, lakini katika mambo ambayo sema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi hatutofanyia mjini, tutahamisha ile Lindi nzima na kusini. Tunafuata kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kutoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Hatuja kufika Songea. Hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi nikiwa kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa ni yeza usichange ufike au ukae nyumbani ulie. Hapo nakuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapa lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda, kuna kiingilio maalum kitawekwa. Lakini kiingilio itakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu tuliokuwa nao, kuna wepesi wa kupata kiingilio hicho kupitia Airtel, kupitia Wasafi Bet, kupitia Pepsi. Takriban washirika wetu wote wameweka namna ambayo wewe njia ukiitumia pengine unaweza usilipe 10,000. Tutawatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu bosi wangu Babu Tale, hatuwezi kufika pale akafanywa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea ile. Wana Morogoro kule kusini mashariki ya watu walio kuna maana ulinzi utakuwa wa kutosha. Lakini kikubwa kitu ambacho kimezingatiwa sana, show za uhakika, sio kurukaruka. Kuna wakati mwingine watu wanasema kuna show za kurukaruka, kuna show za kufanya show. Wasafi Festival ni show za kufanya show. Maandalizi ya watu wanapoingia stejini, performance za watu kuimba, nyimbo zitakazoimbwa. Wakati mwingine kwenye matamasha mengine tunakujaga tunapiga vidaruso tu, vidaruso za nyimbo za kucheza. Hizi zitaimbwa mpaka slow, kuanzia production, stage, sound, lights, kila kitu kimepangiliwa. Nadhani ndio mara ya kwanza mnaona Wasafi Festival tunafanya tamasha, tunaitangaza mapema kuliko tunajaza. Siku tatu na saba kesho kutwa tunamsha. Kama hapa tunavyosema kama Jumamosi hii tunafanya usajili pale CCM Kirumba Mwanza, na patakuwa mafuriko pale. Wasanii wote watatambulishwa pale, watakuwa wanashiriki katika Wasafi Festival, watawasalimia, tutajua nani kasajiliwa na nani hajasajiliwa. Sio kila mtu ana hadhi au ana haki ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Lazima uwe na proper quality performance ili wa mashabiki wanaotoa fedha zao waseme kweli fedha zetu zimeenda kiuhalali. Watu waburudike, kwa sababu hii inaonyesha kwenye Wasafi TV, na Wasafi TV ndio TV ambayo inatazamwa Afrika nzima, inapatikana kote Afrika nzima. Kwa hiyo na maana mtu akipanda ovyo akatokea mambo ya ovyo, imetuvunjia heshima nchi yetu, serikali yetu, rais wetu Dr. Samia. Sasa kwa nguvu anayoweka katika sanaa sasa hivi na uwekezaji alioweka mzuri katika nchi, binafsi siwezi kukubali mtu akapanda kwenye stage akatutia doa. Kwa hiyo Jumamosi tutawapa wasanii wote ambao watakuwa na perform watakuwepo Mwanza, wote kwa mapokezi mazito. Tunaomba tutafutie helikopta mbili tatu pale za kufanya mikwala tu, zinazunguka zinashusha watu uwanjani, lazima ifanyike mbwembwe mpaka SUV kaa kama 10 pale. Toa si kilimo kwanza ma V8 yale yaingie pale. Yaani tunafanya vurugu Mwanza Jumamosi, kutambulisha tu wasanii ambao watakuwepo katika listi. Siongee maneno mengi, kuna watu wengi watakiwa wazungumze. Nashukuru sana, niendelee kuwashukuru kwa kuendelea kuisupport, kuiunga mkono taasisi Wasafi. Kama nilivyosema tangia mwanzo, ukituunga mkono Wasafi haujamuunga Babu Tale, haujamuunga tu Diva, haujamuunga tu Mchaga OG, lakini muwashika mkono na kuwaempower vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi Wasafi ni kuhakikisha kwamba tunawezeshana, tunanyanyuana. Asanteni sana, karibisha na Tanzania. Nimeambiwa sikutaka kuanza kuwataja washirika wetu wote, sababu ningependa kupata exclusivity ya moja kwa moja, tuwatangaze kwa exclusivity, anakuja mmoja, tuna fulani, tuna fulani, tuna fulani, alafu baadaye mwisho wa siku tutawashukuru wote kwa pamoja, lakini tupate hiyo ya moja moja anakuja kuzungumza. Sana sana nashukuru.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!